Made in Tanzania logo. Made in Tanzania tumeshatangaza washindi watatu, na ndani ya maonyesho ya Sabasaba tukijaliwa tutakuwa na logo yetu ya Made in Tanzania. Hiyo ndo Made in Tanzania, ambapo hii ni platform muhimu, na kushukuru sana uliouliza swala hili kwamba hii ni logo yetu uzalendo, na hii nafasi namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa leo, na aloliuliza Mwenyezi Mungu ambariki, kwamba ndugu zangu wa Tanzania, hii Made in Tanzania ni yetu. Hata wewe sasa popote unapokwenda Made in Tanzania ni yako. Ile logo itakapotolewa ni yako, ni yako kuibeba. Wenzetu unaona anapokwenda kwenye shelf supermarket, anaangalia bidhaa na kwamba mimi nataka bidhaa fulani, tafikiri wanayo, wakati sisi ndo tunazo zaidi. Anakwenda anaangalia, anasema nataka bidhaa fulani, as if they have everything. Kwa hiyo akishakuangalia hamna ile ya kwao, anachupia ile ya kwengine. Sasa hii Made in Tanzania ni kampeni yetu sote, kampeni ya uzalendo, nunua cha kwetu, jenga Tanzania. Na hii tutaitangaza rasmi kipindi cha Sabasaba ambapo itazinduliwa rasmi, na tumeshapata tatu bora. Na hiyo Made in Tanzania sasa nasema, napenda kusisitiza kwamba Made in Tanzania ni ya kwetu. Kama tunavyotambua bendera yetu tukiiona sehemu yoyote, basi na hii Made in Tanzania tutaitambua tunapokwenda popote, na ni ya kwetu, ya bidhaa zetu. Suala la parachichi, wanasema kuna mkakati gani? Kuna mkakati maalum Wizara ya Kilimo, huu sitaki kusemea kwa sababu sio wa wizarani kwetu, lakini upo mkakati maalum wa parachichi ya Tanzania umewekwa na unaendelea kupitia taasisi ya SAGCOT na ufahamu wanaofanyia kazi na TAHA wanafanyia kazi mkakati wa parachichi na wanaendelea nao. Suala la soko la AGOA. Soko la AGOA lipo bado, lakini kama unavyofahamu, kama biashara ilivyo, kila mtu anaangalia fursa ile ambayo inampa faida sana. Sasa sisi wa Tanzania labda huko tumeona faida ndogo, na wenyewe wa Tanzania ndo waamuzi. Kwa hiyo wanaona kwamba sisi tuna concentrate UAE, Middle East, tuna concentrate Africa kwenye ACFTA, tuna concentrate Kenya kule mbali, labda kule kuna distance na distance ya kwenda kule na masharti yale. Kwa hiyo mfanyabiashara ana make decision, ngoja ni concentrate huku, lakini bado lipo na wapo wanaosafirisha bidhaa huku kwenye soko la AGOA, lakini sio wengi kama wale ambao wana kwenye fursa za Middle East huku na Asia na Afrika. Kwa hiyo hili bado lipo, lakini kuhusu swala la wizi wa Sabasaba tunaendelea kuboresha, kuimarisha ulinzi. Tumeongeza CCTV. Kama mwaka juzi mlishuhudia kuna mtu alifanyiwa tukio ndani ya banda lake, kamera zilimuona. Mara hii tunashukuru na nafikiri nyinyi wenyewe mmeshuhudia, tumerudisha simu 37 zilirudishwa, simu zilizoibiwa, na intelligence kubwa sana inafanyika pale, na vibaka wamekamatwa na wamefuatwa na simu ni vibaka na vibaka wenzao pale walikuwa wanadili. Kwa hiyo ni mbinu ambazo zimetumika na simu zimerudishwa. Kuna mwingine alichukuliwa begi lake na pasipoti, lakini lilirudishwa pasipoti, begi na pesa. Kwa hiyo ni intelligence ambayo imeimarishwa na tunaendelea kuimarisha.